Julai 26 mwaka 2022, shirika la usalama la Russia FSB lilisema lilifanikiwa kuzuia operation ya kijasusi ya Ukraine ya kuteka nyara angalau ndege tatu za kijeshi za Russia. Mpelelezi Christo Grozev, ambaye alishutumiwa na huduma maalum za Russia kwa kuisaidia Kiev, alisema kuwa alijua kuhusu operation hii mapema sana. Kwa mujibu wake, FSB ilifanya kosa kubwa na kufichua vitambulisho vya maafisa kadhaa wa upelelezi. Wakati timu ya Bellingcat, chombo cha habari cha uchunguzi ambacho kimetangazwa kwa shirika lisilofaa nchini Russia na wakala wa kigeni, liliandika haya yote. Je, shirika la FSB linasemaje? Kituo cha mahusiano ya umma cha FSB kilisema kwamba maafisa wa ujasusi walifanikiwa kusimamisha operation ya kijasusi ya Ukraine ya kuteka nyara ndege aina ya Su-34 Supersonic Fighter Bomber na Tu-22M3 ya kimkakati ya kubeba makombora ya juu kwa lengo la mashambulizi wakati wa vita. Kulingana na FSB, huduma maalum za Ukraine ziliahidi kila rubani kulipwa hadi dola milioni 2 kwa utekaji nyara huo endapo ungefanikiwa, na wakaidiwa wake zao kupelekwa katika nchi za EU. FSB ilichapisha video ambayo marubani wanaonyesha ndege zao na kushikilia karatasi zilizo na nambari mikononi mwao. Kulingana na shirika hilo, marubani waliulizwa kurekodi video hizi na huduma maalum za Ukraine ili kuthibitisha utayari wao wa utekaji huo. Marubani walipaswa kuonyesha historia ya magari ya kijeshi, takwimu ambazo hapo awali zilipitishwa kwao. Kulingana na FSB, wakati wa operation hii huduma ya ujasusi ya Russia iliweza kulazimisha jeshi la Ukraine kufichua mpangilio wa mifumo yake ya ulinzi wa anga na uwanja wa ndege kusini mashariki mwa Ukraine. Hatimaye FSB ilisema kwamba Ukraine ilifanya operation yake kwa msaada wa magharibi, hasa huduma za kijeshi za Uingereza. Maafisa wa ujasusi wa Russia wanaamini kwamba mpelelezi wa Bellingcat Christo Grozev alihusika katika operation hiyo. FSB inadai kuwa anashirikiana na shirika la ujasusi la Uingereza MI6. Maafisa wa ujasusi wa Russia wanaamini kwamba mpelelezi wa Bellingcat Christo Grozev alihusika katika operation hiyo. FSB inadai kuwa jamaa huyu anashirikiana na shirika la ujasusi la Uingereza MI6. Je, Christo Grozev anasemaje? Grozev mwenyewe katika ukurasa wake wa Twitter alithibitisha kwamba operation kama hiyo ilifanywa na ujasusi wa Ukraine. Lakini akasema kwamba yeye mwenyewe hakuwa na uhusiano moja kwa moja nayo. Mnamo April mwaka jana, Rada ya Verkhovna ya Ukraine ilipitisha sheria juu ya malipo kwa uhamisho wa hiari wa vifaa vya kijeshi vya Kirusi. Kwa mfano, askari wa Russia anaweza kupokea hadi dola 100,000 kwa kukabidhi silaha nzito kwa Kiev na dola milioni 1 kwa ndege. Baada ya hapo, kulingana na Grozev, huduma maalum za Ukraine ziliamua kurejea kwa marubani wa Russia na pendekezo la kuteka nyara ndege walizokabidhiwa kutoka Russia. Timu ya Bellingcat iligundua hili na kuanza kurekodi video. Tulirekodi mazungumzo kati ya waajiri wa Kiukraine na marubani, ambayo yalianza kama ilivyotarajiwa, lakini sauti yao ilibadilika haraka na kupendekeza kwamba marubani hawakuzungumza tena kwa niaba ya wenyewe, bali walikuwa kitenda kwa amri, labda kutoka kwa maafisa wa kijeshi wa FSB, alisema. Upande wa Ukraine ulishuku kuwa kuna kitu kibaya wakati mmoja. Wakati huo ilionekana wazi kwangu kuwa operation katika hali yake ya asili ilikuwa imekwisha na ikageuka kuwa mchezo wa kufanya kazi mara mbili, ambao pande zote mbili zilijaribu kupata habari ya juu kutoka kwa mwingine. Grozev aliandika. Kulingana na mpelelezi huyu, wakati huo upande wa Ukraine ulianza kupeleka ramani za uongo za ulinzi wa anga kwa marubani, na kwa upande wa marubani pia walituma asili yao na ramani za njia yao kwenda Kiev, pengine ilikuwa habari potofu pia. Kulingana na Grozev, Mchezo wa ujasusi ulimalizika baada ya mke wa mmoja wa marubani pamoja na timu ya FSB kwenda huko Belarus Minski, ikidaiwa kukutana na wasafiri wa Kiukraine. Hakuna mtu aliyekuja kwenye mkutano, kisha pande zote mbili ziligundua kuwa hazingeweza tena kupata habari muhimu kutoka kwa kila mmoja. Huduma maalum za Ukraine hazikutoa maoni yoyote juu ya taarifa za FSB au maelezo ya Grozev. Mpelelezi huyu anaahidi kuchapisha filamu kuhusu hadithi hii hivi karibuni. Chanzo ni BBC. Mimi naitwa Ananias Edgar.